Hapa nipo katika stendi ndogo ambayo inapatikana katika manispaa ya Kahama, ambapo tumekuja kuangazia swala zima la madereva wanashiriki vipi katika swala la kupunguza ama kudhibiti tatizo ama changamoto la ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza. Na hapa niko na moja ya madereva ambaye anafanya kazi zake katika safari za kutoka Shinyanga kwenda Kahama, naye atatueleza kwake yeye anapambana vipi na swala kama hili.
Mimi kama dereva ninachoona ambacho natakiwa tukizingatia ili kuepusha hizo ajali za barabarani ni kuzingatia sheria, kufuata sheria zinasemaje na kujiepusha kutumia vilevi ukiwa barabarani, na hisi hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya kuleta ajali za hapa na pale.
Naam. Labda sasa tumeona kwa baadhi ya madereva wakishindwa kufuata zile sheria ambazo ni zimewekwa kwa ajili ya kucontrol vyombo. Hatimaye tumeona kwamba wakiendesha spidi kali, lakini vile vile wakitumia vile vile. Lakini kwako wewe sasa, swala kama hili unaweza kuambia nini? Na hao ambao wanakuwa wakijihusisha na swala hili la vilevile wakati wanajua wanakwenda kuongoza roho za watu.
Nipendi kuwashauri madereva wenzangu kwa wanaojua kwamba wanatumia vilevi wakiwa kwenye safari, na omba nitoe ushauri waachane nazo, wazingatie barabara, wazingatie sheria za barabarani, waangalie sheria zinasemaje, basi ndio itakuwa njia sahihi. Na sheria, naomba serikali ichukue hatua kali kwa wanao kiuka sheria za barabarani.
Okay. Sawa. Naam, hii ni miongoni mwa madereva ambao wanafanya safari zake kutoka mkoa wa Shinyanga, lakini wakiwa wanatoka mkoani huko kuja maeneo ya Shinyanga, Shinyanga tu Kahama ni ruti ambazo wanazifanya. Natumaini kwamba ameeleza kwa undani na hicho ambacho amekieleza, kama ni dereva unaangalia klipu hii ama channel hii ya G Anton TV, unaweza kuichukua hiyo na kuweza kuwashauri wenzako ili kuhakikisha kwamba ajali hizi ambazo zinajitokeza zinaepukika.